Pale mkoani Morogoro, wadau wa muziki wa Bongo Flava kutoka ndani na nje ya mkoa wa Morogoro wameungana na familia ya msanii wa muziki wa kizazi kipya marehemu Albert Mangwea kufanya ibada ya kumbukizi ya miaka 7 tangu msanii huyo alipofariki dunia nchini Afrika Kusini mwaka 2013. Tuungane na Remi Yasinti kwa taarifa kamili.
Safari ya msanii Albert Mangwea ilianza mwaka 2003 alipotoa wimbo wake wa kwanza wa Geto Langu, wimbo uliompatia umaarufu mkubwa katika tasnia ya muziki hapa nchini. Nyota yake ilizimika mwaka 2013 alipofariki dunia akiwa nchini Afrika Kusini, msiba uliowagusa wadau wengi wa muziki wa kizazi kipya. Na sasa ni miaka 7 tangu msanii huyu wa muziki kufariki dunia. TBC Jaramba inaungana na familia katika ibada fupi ikiwa ni ishara ya kumbukizi yake.
Tunamkumbuka kwa ajili ya ucheshi wake, upendo wake. Alikuwa na upendo kwa kila mmoja wetu katika familia. Maana tukiwa naye tulikuwa tunajikuta kama yani wote tumepata furaha.
Baadhi ya wasanii walioungana na familia ya marehemu Albert Mangwea wakamzungumzia msanii huyo.
Faida yake kubwa ambaye ametuachia ni kwamba ametanua mziki wa Bongo Flava kwa wakati wake, ambapo kiwango alichoutanua mziki unatufanya hata sisi mpaka leo tunaendelea kufanya vizuri kupitia yeye alichokuwa amekifanya.
Kwamba pengo lake halina spare, unajua. Kwa hiyo ni msanii fulani kwa anafanya vitu ambavyo vitu vikubwa ambavyo vipo ambavyo vitakuwa vitoke kwenye karne inayokuja mbele, unajua.
Niliyoyaona kwa Albert Mangwea ni kwamba amechangia sana kutia ushawishi, hususani hata kwa wale wasanii ambao tulikuwa hatuna hata ile confidence ya kuchukua hatua ya kuingia kwenye game.
Mtazamaji wa TBC, ni miaka 7 sasa imepita tangu nguli huyu wa muziki wa Bongo Flava kufariki dunia kule nchini Afrika Kusini mwaka 2013. Na hapa ndipo alipopumzishwa mwanamuziki huyu. Kwa hakika pengo lake halitozibika. Huyu ni Albert Mangwea kutoka Morogoro, Remi Yasinti wa TBC Jaramba.